So apparently watu wangu, leo nimekuja niwaambie ukweli. Mimi kama mtu wenyu celeb lazima niseme ukweli. Iko hii story inakuanga pale kanisani. So unajua usipochanuka utachanuliwa, na usipojua utabebewa akili. Kuna hii story inakuanga, tunaambiwa ati oh, nani ulete sadaka ndio tukukomboe kutoka kwa laana. Unajua hii ni kuvuka mipaka. So unaambiwa oh, nani ulete sadaka tukuvunjie madhabahu, ulete sadaka tukukomboe kutoka kwa laana ya ukoo, oh, ulete sadaka tudedicate biashara.
Mam, shika.
Sasa kuna hii instance moja ndio nakwambia nani, usipojua. Leo nimeamua kuleta balanced diet ndio watu wangu mjue ukweli, kwa sababu msipojua ukweli hii uongo inaendelea. You see, lies is spreads so fast, inaenea kama wildfire, na watu wengi wako kwa dini na hawajui mambo ukweli. Ukweli ni kwamba hakuna mahali sadaka ya mtu inaweza kukomboa.
We.
Hii mambo ya kuambiwa ati leta sadaka ndio tukufanyie maombi ya ukombozi ni uongo.
Mami.
Na leo niko na backup. Hata wakitaka wafungue Biblia nitawaonesha. So tunaenda kujua ukweli. Hii story inakuanga ni uongo. Hakuna story kama utoe sadaka ndio tukuvunjie laana. Na niko na evidence, niko na backup. Na sasa najua kuna wengine watasema oh, mimi nina criticize wao. Mimi nasoma maandiko.
Shika mami. We, shika.
Hata wao wanajua kwa sababu wewe usome Biblia wanaweza kukudanganya. Sieri mimi nikuambie ukweli. Hata mimi ni pastor. Na hiyo maneno sifanyangi kwa waumini wangu. Mimi ninawaambia ukweli. Hii maneno ya kusema tukuvunjie madhabahu, hakuna madhabahu ya kuvunja. Hii maneno ya kusema sadaka ya kudedicate firstborn ni uongo. Sadaka ya kudedicate watoto wako ni uongo. Ati sadaka ya ukombozi. Hakuna kitu kama hiyo kwa scripture. Si mimi nimesoma from Genesis to Revelation. Ninajua, I know and I have the evidence. Mtoto akae na mama yake. So leo ninataka kuleta something ambayo ni reality. Kula yako.
Mama, si tukula yetu.
In case hausomangi kwa Biblia, wacha nikusomee kwa sababu ninajua umezoea kubebewa akili na wewe usomangi. In the book of First Peter, the apostle who was with Jesus, hebu sikia vile anasema, ndio to refute all the errors, hiyo mauongo wanaambianga watu. Na mimi nimesema mimi ni yule wa ukweli. Mimi kama pastor, kama selebu mwenyewe, siambiangi watu uongo. Na sio vizuri mapasta watake advantage kwa sababu usomi. First Peter chapter number 1 verse number 18 and 19. Wacha nikusomee just in case you don't have a Bible. Ninajua wengine you don't have a Bible, so let me read for you. So maandiko nasema hivi, knowing. So ni kumaanisha as long as you don't know, we will always take advantage of your ignorance. And the ignorance is very expensive.
Ignorance is very expensive. You are paying for your ignorance. The reason as to why unapeana sadaka, unasema hii ni sadaka ya kukomboa familia yangu, ya kukomboa biashara, you see, ya kuvunja madhabahu. You are paying for your ignorance kwa sababu your head, your medulla oblongata is empty. And for that reason you will pay for the knowledge that I have in my head. So hapa maandiko inasema knowing. So if you are ignorant, you are in trouble. And when your pastor knows that you know the truth, he is always in trouble. He will watch what he says and the way he communicates it. Knowing that you are, can you pay attention to the tenses? Unajua hata kama hukusoma, unajua past tense, unajua present tense, unajua hiyo present continuous tense, unajua future tense. So if you don't know, this is an information error. You'd better go to school. Hata siku hizi iko shule ya Kumbaro, ende usome. So tukizungumzia historia wachungaji wanalaghai watu wakiwaambia enda leta sadaka tu ya tukufanyie maombi ya ukombozi ya familia. There is nothing like that. Sadaka ya kuvunja madhabahu, uongo. Hiyo ni uongo. Ukisikia pastor akisema hivyo, mwambie pastor, you are an agent of the devil.
Mom.
The devil always says a lie. He never says the truth at any time. And so when your pastor begins to tell you, leta sadaka ya kudedicate watoto, familia, is an agent of the devil. So, maandiko ilikuwa inasema in 1 Peter 1:18 and 19, knowing that you were not redeemed. So if you check the tenses, it is in the past tense. So redemption is not, you don't redeem things. Things were redeemed. So anasema, knowing that you were not redeemed with corruptible things like silver or gold. Sasa hawa wanasema tulete pesa. Na hapa maandiko inasema silver is corruptible, gold is corruptible. So hiyo ni kumaanisha it is not your money that redeems you. It is not your gold. All the gold mines za ulimwengu zikikuwa combined together, they cannot redeem one soul. All the silver. You see, the rich people, they cannot redeem themselves by the money they have. Silver is incorruptible. Gold is incorruptible. So what is able to redeem man? Sasa hapo ndio tunaulizana na tuambiane ukweli. Knowing that you are not redeemed with corruptible things like silver or gold. It is in the past tense. So ni kumaanisha hii maneno iko kwa kanisa ya watu wanaambiwa leta sadaka tukufanyie to redeem vitu vyako. That is a tradition that was handed down by our fathers who were ignorant. And now what you are doing is you are carrying over the ignorance of your fathers and you are trying to practice it in church, which is very wrong. You need to be enlightened, my friend. So anasema in verse number 19, oh, sijamalizia, like silver or gold, from your aimless conduct received by tradition from your fathers. So hii kitu I believe wale wachungaji wana practice hii vitu kwa makanisa yao, wanaambia washirika wao, enda mlete sadaka tukomboe vitu vyenyu. Hiyo ni tradition waliona mababa zao, wale ambao wanawaita spiritual fathers, they did it ignorantly, na wao wakaanza kufanya hiyo maneno without even knowing. Na sasa wamekuwa wakipractice na imekubalika in the mainstream churches, so imekuwa ni kama ni trend. So if you're not doing it, it's like you don't have the revelation, but the scripture says contrariwise. The scripture is contrary to that practice. So tutaamini nani? Are we going to believe this big man of God simply because they have been accepted in society, ama we are going to agree with the scriptures? I think the final verdict lies on the scripture. So maandiko yenyewe inasema namna gani? You were not redeemed. You see, redemption is to purchase back. So wengine watakwambia, for you to purchase back what has been taken by the enemy, you need to pay silver. No, you are paying that silver because of your ignorance, because your medulla oblongata is empty, is blank. So what you are paying for is for your ignorance. Because you don't know, they tell you to pay and to bring silver.
So hapa anasema from your aimless conduct received by tradition. So it is, wakati nasema tradition, it is not scriptural. So tradition is tradition, and we cannot put tradition on the same bar with the scriptures. The scriptures are higher than tradition. The tradition of our fathers. You see, tradition will always want to pull you down to its level of maturity. So if you go by tradition, you will never mature in the things of God. Wewe unafikiria namna gani? Confirm in your Bible. Hii maneno nasema si kuandika na bibi yangu, iliandikwa. And the scripture imeandikwa under the inspiration of God. So anasema hiyo ya kupeana fedha na dhahabu kukomboa vitu vyako is a tradition received by fathers. And the fathers cannot, the fathers, they don't even come close to the true revelation of God. Alafu verse number 19 anasema, but with the precious blood of Christ. So what is able to redeem a man? What is able to redeem a soul? What is able to redeem us back is the blood. Redemption is in the blood. Redemption is not in the silver. Mimi ninajua hiyo tradition mahali ilitoka. You see, wana wa Israeli waliambiwa, siku ile Musa aliambiwa kwamba when you are conducting a census, you tell them to pay a redemption fee of about 35 cents, which is equivalent to a half a shekel. A half a shekel back then, ikikuwa compared to the currency of now, it's about 35 cents. So they were paying a redemption fee, each man for his own soul. Sasa hiyo tradition imeenea, iko kwa makanisa, but ni uongo. So mimi nimekuja kukuchanua. Ukiambiwa enda ulete sadaka tukomboe vitu vyako, usipeane pesa yako. Na ukipeana umepeana because of your ignorance. Ukipeana, that is a service fee for your ignorance. Unajua leo, jameni, hata hamwezi hurumia celeb. Mami, tulia, nitakuletea lollipop. You were redeemed with the precious blood of Christ, as of a lamb, without blemish, without spot. So redemption is only possible through the blood, not through your money. Your money will never redeem you. Even if you pay a million shillings, 5 million, 10 million, name it, whichever figure you name it, 6 figure, and add all those other figures, it can never redeem a soul. It can never redeem anything. Your money, your silver or your gold cannot redeem. What has the potent power of redemption, of redeeming things back, is the blood of Christ. So I thought you should know these things by now. You see, the problem we have in the church today ni kwamba there are many elders who are spiritual babes, but masquerading as the spiritual fathers and teaching the tradition of men as of scripture. So, Celeb amesema, it is not your money that can redeem you. Money cannot redeem, but the blood of Jesus is able to redeem. So, watch this space. I will be coming back to debunk the lies in our pulpit, debunking pulpit lies and bringing forth the truth. You see, the truth is like a lion. Release it and it will defend itself. Even though you try to withhold it, it will come forth. Truth will stand the test of time. It's only a matter of time and you will begin to agree with me. And you will, na utasema kweli Selebu anatuambianga vitu ya ukweli. But because of your religious mindset, utaona kwamba I am an heretic and I am against your man of God. But truth be told, the day that you know the truth, the Bible says, you shall know the truth, and the truth shall set you free, shall make you free. So what you need is the truth. And the truth, the simple truth, the basic truth is what I have told you. So keep watch of this space. Come back again and you will hear something new from me. Till then, shalom.